Leo tutaangalia kipengele kile ambacho kinasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Ni dhahiri kabisa wote tunaona ya kwamba Yesu alikuwa akifundisha mfumo wa namna ya kuomba katika ile sala ya Bwana, ambapo kila kitu tunapoingia kwenye maombi tunaona kimo mle ndani.
Angalia tushaenda kushuka. Kuishi.
Hapo Yesu akawa anasema ya kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tukaanza kuona hata yeye wakati anaomba alitumia mifumo hii hii ambayo alikuwa akiifundisha kwa wanafunzi wake. Alitoa kama mfumo. Na ndio maana yeye alipokuwa akienda kwa Baba hakwenda kuisema ile sala kama vile ambavyo imeandikwa ama kama vile alivyowaambia mitume wake. Hapana, tumeona Yesu mara kadha wa kadha akienda mbele za Baba, akienda kuomba. Hakuisema ile sala kama ndio ukamilisho wa maombi, bali aliitumia ile sala kama mifumo ya namna ya kuomba. Na tunaona hata yeye aliitumia mifumo hiyo hiyo alipoenda kuomba. Ukifungua katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 26. Mathayo sura ya 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mstari tuanze kusoma wa 39. Au tuanzie ule mstari wa 36. Mathayo sura ya 26 tuanzie mstari wa 36. Anasema hivi. Umefika? Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzikeni, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Haleluya. Tunaona Yesu anatumia mfumo. Hakuisoma kama sala, lakini alitumia mfumo.
Alienda mbele za Baba anaomba kikombe kimwepuke, lakini anasisitiza sana. Anasema, ninajua unaweza ukakiondoa hichi kikombe nisikinywe, lakini ninaomba iwe ni mapenzi yako, sio mapenzi yangu. Ikiwa sio mapenzi yako, basi wacha nikinywe. Lakini kama ni mapenzi yako nisikinywe, basi ruhusu nisikinywe. Angalia, Yesu anachokiomba ni kitu kikubwa sana, amekiona kikubwa mno. Ameichungulia kazi ile ya msalaba anayoiendea, ameona yale mateso, ameyachungulia, akayaona, aliiona ile mijeredi, aliiona ile taji ya miba, aliona ule msalaba vile ametundikwa, aliona vile anavyochomwa mkuki, damu na maji zinamtoka, aliviona kwa sababu ni Mungu, aliona. Akarudi kwa Baba aone kama kuna namna mabadiliko yanaweza akafanyika. Lakini hayo mabadiliko, mapenzi yake, akasisitiza mapenzi yake yatimizwe. Tunaona ameomba mara tatu. Mara ya kwanza ameenda kwa Baba akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini zingatia mapenzi yako kwanza. Hakina raha hichi kikombe kama kimeniepuka, lakini ni mapenzi yangu. Raha yake yawe ni mapenzi yako. Akaondoka, akarudi tena mara ya pili, akaambia Baba, kama inawezekana kwamba hichi kikombe nisikinywe, lakini iwe ni mapenzi yako, basi iwe hivyo. Lakini kama si mapenzi yako, wacha niendelee na kusudi lako. Biblia inasema alivyorudi, akarudi tena mara ya tatu. Biblia inasema akayaongea maneno yale yale, akamwambia kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini zingatia kanuni, iwe ni mapenzi. Kama Yesu angeenda akamwambia, Baba, ninaomba kama Bwana wangu ishivyo, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, Baba, ninaomba. Yamkini leo tusingekuwa tuna kazi ya msalaba. Yamkini leo tusingekuwa tuna uponyaji. Yamkini leo ile damu tunayoiitia kama damu ya ukombozi, yamkini hiyo damu isingekuwa imemwagika. Yamkini hilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, yamkini tusingekuwa nalo. Lakini kwa nini vyote hivyo tunavyo? Ni kwa sababu Yesu aliyaomba mapenzi ya Mungu. Na kilichoenda pale msalabani na ile kazi ya msalaba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa ilitakiwa mapenzi ya Mungu yatimie kwa sababu aliomba vizuri. Yesu aliomba vizuri. Haleluya. Lakini tunaona yapo mapenzi ya mwanadamu, ndio yale huwa yanatupeleka kwenye maombi yetu. Umetamani hiki, unaenda kuomba. Ukifika kule kwenye maombi yako, una uwezo wa kumbana Mungu sawasawa na maagizo yake, halafu Mungu akakupa pasipo kujali kwamba ni mapenzi ya mtu ama ni mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndio hatari. Na ndio maana Yesu aliwafundisha mitume akaambia, sikilizeni, Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Ukienda ukimng'ang'aniza anakupa, hata kama sio mapenzi yake anakupa. Lakini tofauti ya kupewa kitu nje ya mapenzi ya Mungu na kupewa kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu, cha mapenzi ya Mungu kinakuwa kizuri zaidi kuliko cha mapenzi yenu. Akasema kimbieni mapenzi yenu, mapenzi yenu yafe kwenye maombi yenu, mapenzi ya Mungu muyainue kwenye maombi yenu, ili mtakachokipata kiwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 19, Mathayo sura ya 19, kuna kitu cha muhimu sana pale nataka tukiangalie kuanzia ule mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 19, Mathayo Sura ya 19. Mathayo sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza. Umefika? Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan. Makutano wengi mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akawajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoae yule aliyeachwa azini. Hasa angalia kitu hapo. Mafarisayo wamemuuliza Yesu wakitaka kumtega, wamjaribu. Wakasema hivi, vipi kwa habari ya kuoana na kuachana? Akasema, kwa habari ya kuoana na kuachana, mbona tayari ilishaelezwa katika mpango wa Mungu wa mwanzo? Ndio maana akasema hapo mwanzo kulikuwa kuna mpango. Akasema mpango wa Mungu wa mwanzo umesema hivi, Mungu alipomuumba Adamu akaona si vyema Adamu awe peke yake, akamfanya msaidizi wa kufanana naye. Adamu alipomuona yule msaidizi wa kufanana naye, katika uvuvio wa roho akayasema makusudi ya Mungu. Akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu, hivyo ataitwa mwanamke. Na kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa ni mwili mmoja, watakuwa ni mtu mmoja, sio wawili tena, watakuwa ni mmoja. Akasema basi aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe, kwa maana huo ndio mpango wa kwanza. Akasema sasa Musa ni mtumishi wako, imekuwaje mtumishi wako amekuja kutuletea ajenda ya talaka? Akasema hivi, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa aliruhusu. Sikia hiyo neno, Musa aliruhusu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu aliruhusu, sio kwamba alikuwa ni akili ya Musa. Ni Mungu mwenyewe kupitia mtumishi wake aliruhusu, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni yale ya mpango wa kwanza aliyoyatangaza kwenye kitabu cha Mwanzo. Alipokuwa akimuumba mwanamke na mwanaume, alitoa mpango kwamba kusudi ni hili, ambapo kwa Kiingereza kuna vitu viwili huwa tunaviangalia. Kuna mambo mawili unapoomba. Kuna kitu kinaitwa perfect will of God. Perfect will of God. Maana ya perfect will of God kwamba mpango halisi wa Mungu juu ya unachokiomba. Lakini kwa Kiingereza kuna jambo jingine linaitwa permissive will of God. Permissive will of God ni kwamba Mungu ameruhusu, lakini sio mpango wake. Haleluya. Mungu ameruhusu lakini sio mpango wake. Tofauti yake ni nini? Perfect will of God ama mpango wa Mungu, Mungu anaporuhusu, Mungu anapoifanya ile mapenzi yake, Anaachilia thawabu yote, anaachilia baraka zote kwenye kitu ambacho ni mpango wake, ambayo ndio inaitwa perfect will of God, kwamba hiyo mpango wa Mungu, kwamba mtu huyu aolewe na mtu huyu ni mpango wake. Kwenye hiyo ndoa kuna amani, kuna furaha, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Tofauti na ile permissive will, umeng'ang'ana na kitu fulani, Mungu anakuruhusu. Akikuruhusu haukosei wala hauhukumiwi kwenye hicho kitu, kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Amekiruhusu, lakini hakitakuwa na baraka. Na ndio maana Mungu hajawahi bariki kuachana. Hata Biblia inaeleza kwa neno lake kwamba Mungu anachukia kuachana. Hajawahi bariki kwamba watu waachane, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao akasema wacha waachane. Wakiachana na kupeana taraka kwa kipindi kile sio dhambi, wapeane tu talaka, lakini sio mpango wangu. Yesu anakuja kurudisha mpango wa Mungu. Anasema hiyo kitu ambayo mlikuwa mnafanyiwa na Musa, ambayo Musa alikuwa ameibariki iendelee, haikuwa wazo langu. Wazo langu ni hii. Yesu akarudisha akasema kuanzia leo tutalisimamia wazo hili tena, kwamba mtu mke mtu mme, ukimwacha wazini, aliyeachwa akiendelea huko azini. Akarejesha mpango wa Mungu. Sasa kwa nini Yesu anatufundisha mfumo wa maombi ya namna hiyo? Anatufundisha hivyo ili tutakachokiomba tukipate chenye baraka, kwa sababu ni mapenzi yake. Haleluya. Na ndio maana ni vyema sana unapoenda mbele za Bwana, ruhusu mapenzi ya Mungu, usiruhusu mapenzi yako. Usikomalie mapenzi yako, ruhusu mapenzi ya Mungu kwanza. Umempenda mtu unataka akuoe, mwambie Mungu, nampenda sana lakini naomba mapenzi yako. Uwe tayari kuumia hata kumwacha unayempenda asikuoe, lakini mradi mapenzi ya Mungu yatimie. Lakini ukienda ukasema Mungu, huyu mimi nimempenda, Mungu by fire by force awe wa kwangu, by fire by force awe mke wangu, baba, unamfungia na 21. Mungu anaendelea kusema hapana, unamfungia na 40. Mungu anasema haya basi chukua. Si umempenda? Chukua, nimeruhusu. Chukua. Mchakato unaanza. Unaanza kupata amani huko. Ukija naambia jamani, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe, nimeomba, nimepata amani. Ukija kwa mchungaji, mchungaji naye anasema ni ukweli, Mungu amesema. Anza hatua. Lakini amesema kwenye upande upi? Kwenye kuruhusu ambako ni permissive, ama kwenye kupenda ye Mungu kwamba ni perfect will, kwamba amependa huyo awe mme wako. Ukija kwangu mimi, Mungu akisema tiki, ile tiki yake ile inabidi tuichunguze, ni ruhusa ama ni mpango? Ni kama vile hutaki mtoto atoke nje, alafu mtoto akaja kukubembeleza, baba ninaomba ama mama ninaomba nitoke nje, alafu kona ameomba akasema nenda, lakini wewe ndani hutaki atoke nje. Je, akitoka nje utamchapa? Hauwezi mchapa, si ndivyo? Kwa sababu umefanya nini? Kwa sababu umefanya nini? Lakini wewe mwenyewe upendi, ila huwezi kumchapa kwa sababu umefanya nini? Umemruhusu. Akikaa ndani, sawa, akikaa ndani wakati huo unafurahi kwa sababu ndio mpango wako. Kwa hata kama kuna vyakula unaambia hiyo nyama kula, endelea kula. Lakini wewe uliyeruhusiwa uende nje, hakukuwa mpango. Waliobaki wanaanza kula kula vile vyakula vya pale ndani pale. Wamama si unajuaga anakata tonge kaambia malizia mwanangu. Na unaendelea pale kidogo na kasupu, anza malizia, utamalizia supu zote. Yule aliyeenda kucheza nje wala hapigwi wala hagombezwi, ameruhusiwa, lakini hahusiki na hayamuhusu. Supu za ndani hazimuhusu. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Umeng'ang'ana. Kwa hiyo uking'ang'ana, Baba nipe mme, Baba nimempenda, Baba anakuambia sawa, chukua, umeruhusiwa. Na kweli tukija tukikuskani katika ulimwengu wa roho, tunaona Mungu ameruhusu, imepigwa tiki. Lakini sasa ikipigwa tiki na mimi naiona ile tiki, naisimamia tiki. Sasa hiyo tiki wewe umekomaa na Mungu huko, haijulikani kama hiyo tiki ameruhusu kwa kupenda ama umemng'ang'ania. Na kuna watu ving'ang'anizi kwenye maombi. Anamng'ang'ania Mungu, hataki Mungu hata aheme. Aambia Mungu mimi nataka. Nataka Baba, Baba nataka. Mungu akisema sasa mwanangu, hapana Baba nataka. Sasa hapana Baba, na mfungo anasindikiza. Mungu hataka apumue. Aambia basi chukua. Haya, ameingia sasa kwenye ndoa. Subiria shughuli yake. Dakika mbili tena unarudi tena kwenye magoti. Baba, kwa nini haya? Kwa nini haya tena? Unauliza kwa nini haya yatokee kwangu? Unakumbuka uliomba? Mungu anaweza akamtengeneza mtu yeyote kuwa kama alivyo. Lakini sikiliza, kuna gharama ya kuligeuza jembe kuwa shoka. Yaani leo hii ile jembe lile unaloliona linaweza likakusanywa, likagongwa lile chuma, afu likatengenezwa, likachomelewa, likawa nini? Shoka. Lakini mchakato wake ni mgumu. Kwa nini uanze kuligeuza jembe liwe shoka wakati kuna shoka iko pale? Wewe unaanza kusema Baba mimi nipe hili jembe nitaligeuza kuwa shoka. Mungu anakuambia wewe mwanangu, shoka lile pale. Hapana, hata hili jembe linaweza kuwa shoka, basi chukua. Ndio unakuta ndoa ina miaka 40, miaka 39 yote ni ya mapito. Muda wote, miaka yote unageuza shoka liwe jembe. Na wakati Mungu alishakuandalia jembe lako. Unaliacha jembe, unaenda kuchukua shoka. Unaanza kuligeuza. Unaambia kwa maana kwako wewe hakuna lisilowezekana. Anasema sawa, ni ukweli. Kwangu mimi hakuna lisilowezekana. Chukua. Shughuli yake unaanza kuiona. Wangapi leo unakuta wamepokea vitu kutoka kwa Mungu, lakini wanaviugulia kwa sababu walivipokea, lakini si kwa mpango wa Mungu, bali Mungu aliruhusu. Leo wanaugulia. Hata hivi ninavyoongea hapa, yamkini kuna mtu anasema mbona hiki changu kabisa hiki. Kwa sababu gani? Anakuta kama ningeruhusu mpango wa Mungu, kuna mambo fulani nisingeyapitia. Kama ningeruhusu mpango wa Mungu, kuna vitu nisingevijutia leo. Yesu alijua. Na ndio maana akawafundisha hata wanafunzi wake, na leo anatufundisha na sisi. Unapoenda mbele za Bwana usiombe kwa kukomaa sana. Ruhusu mpango wake, uwe flexible, uwe tayari kusikia wazo la Mungu kwenye unachokipenda. Uwe tayari. Uwe tayari kusikia wazo la Mungu kwenye unachokipenda. Baba nipe boda boda. Baba, baba, Mungu bana boda boda. Hapana baba. Kesho miguu yote imening'inizwa Muhimbili na katwa. Unasema baba, kwa nini unaruhusu hii? Nilikukataza boda boda. Umeng'ang'ana. Mimi nilitaka nikuvushe kwenye boda boda nikupeleke moja kwa moja kwenye gari. Wewe umeng'ang'ana upite hapa kwanza. Unatamani upite hapa eh? Haya. Unaingia kwenye gari unakokota mguu namna ndio unaendesha gari. Kwa nini unakokota? Ulipitia kwenye bodaboda. Aliikataza. Sijasema wenye bodaboda wasiendeshe tena bodaboda. Nimetolea mfano. Sawa bwana Lameki. Sisi tukaona bodaboda imeachwa hapa. Lameki mwenye hayupo, ameiacha na bodaboda, anayaishi maandiko. Sijasema hivyo, lakini natolea mfano. Haleluya. Natolea mfano. Kwa sababu tunaona. Je, kwenye hicho kitu tunachotaka kukiomba, mpango wa Mungu ukoje? Biashara unataka kuomba, mpango wa Mungu ukoje? Mungu naomba unifanikishe katika biashara hii, natamani kufanya biashara hii, lakini mapenzi yako wewe ndio yatimizwe kwenye hii. Yaani nipo tayari kuacha biashara hii kuyatimiza mapenzi yako. Ukimwamini Mungu ya kwamba anakuwazia yaliyo mema, akikwambia no kwa Mungu, ujue hiyo no ni ushindi wako. Unamwamini yeye kwamba no yake, Mungu akisema no ni baraka kwako.
Usione kama Mungu akisema no ni kama Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Amekwambia no, anakuwazia yaliyo mema kukupa tumaini siku za mwisho. Kwa akikwambia no leo, ujue ni baraka ya kesho. Kwa using'ang'ane sana. Mwambie Mungu, ninaomba unipe mme, ninaomba unipe mke. Mapenzi yako na wakati wako utakapotimia nipe. Ikikupendeza, kama mwaka huu ni mwaka wako kunipa mme, unipe. Kama sio mwaka huu, Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Yamkini Mungu kuna mahali anakujenga. Ama yamkini mme anayetaka kukupa bado hajapevuka. Inawezekana bado kakinda, anasubiria kakuekue. Wewe unakomaa leo sasa, katakuaje katoto ka form 3? Inabidi basi akuozeshe lijitu ambalo tayari lilishashindikana, limekunywa mbege mpaka limechanganyikiwa. Na wakati wa kwako wewe tayari yupo. Wewe endelea kumwambia Bwana asante kwa maana wa kwangu yupo, anakuwa kuwa unamlisha chips huko aliko ili anenepe vizuri. Na kushukuru anakuja kwa sababu bado unamtengeneza, anamaliza shule. Na nashukuru kwa sababu yuko chuo anatengeneza. Yeah. Wa kwako hawezi kuwa saizi, yuko chuo anasoma, yuko busy. Akimaliza mwaka huo, mwakani anamaliza. Kwa hiyo msubirie huu mwaka na mwaka ujao, ili akimaliza tu wazo la kuoa linaingia, alafu anakuona wewe, alafu anakuoa, mnaingia kwenye. Ukimwambia Bwana mwaka huu usipite, unamkomalia Mungu. Baba, nimesema mwaka huu usipite. Akwambia mme wako bado yuko shule. Baba, mwaka huu usifanye nini? Usipite. Mme wako una watu wengi, leta yoyote, imradi ana hema, tutapambana mbele ya safari. Sasa angalia huko mbele ya safari ndio utajua kwamba sio watu tu wana hema, hata nguruwe wana hema. Ndio utajiuliza, hivi ninaishi na mtu ama na nguruwe? Ndio utajua uliombaje. Using'ang'ane. Haleluya. Mwambie Bwana mapenzi yako yatimizwe. Na ndio maana Yesu katika maombi yake pale Gethsemane mlima, alipoomba alikataliwa, si ndio? Jibu ni moja tu, alifanya nini? Lakini kukataliwa kwake na hilo nalo lilikuwa ni jibu sahihi kutoka kwa Bwana. Kwamba kama angekuwa ni mtu kufanya maombi ya shukrani tungemsikia lazima. Sababu Biblia imesema kama yote aliyoandika aliyofanya Yesu yangeandikwa, kurasa zake hata dunia hizi singejaa. Yaliyochukuliwa ni machache katika yale aliyofanya Yesu. Lakini nina uhakika mara baada ya kukataliwa kwenye kile kikombe kukinywea, lazima kuna mahali alijibana akasema, Baba, ninakushukuru kwa maana umenikatalia. Kwa sababu hata kukataliwa ni jibu sahihi kutoka kwa Bwana. Na ndio maana ukuta mtu anaomba kitu fulani, kazi yake ni kuhama makanisa tu na kuwakosoa wachungaji. Huyu hana upako, hana upako wa kutatua tatizo hili, hana nguvu za Mungu. Sikiliza, nyakati nyingine ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Hakuna mchungaji asiyekuwa na upako aliyeitwa na Bwana. Kila aliyeitwa aliwezeshwa kwa nguvu, anatembea na nguvu. Lakini using'ang'ane tuanze kusema mapenzi yako yatimie. Ukitaka kung'ang'ana mapenzi yako yatimie, yakitimia baadaye unaanza kulia. Siku moja niko pale mlima, binti mmoja yuko pale anahuzunika sana. Amekuja yeye kivyake tu kuomba pale. Halafu akasema naomba kuonana na mchungaji. Nikaenda pale nikaanza kumhudumia. Nikamwambia tatizo ni nini binti? Akaambia nimeachwa katika mazingira magumu sana, roho yangu inauma kiasi cha kufa. Nimeamua nije hapa nimtafute Bwana. Nikamwambia, nikamsema sikia binti yangu, huyo mtu nikimwangalia tu katika roho sio wa kwako, achana naye. Yupo wa kwako ambao Mungu atamleta. Akaambia mchungaji, sipo tayari kumwacha huyu. Akaambia muombe Mungu achukue vitu anavyo vya kwangu kwa huyo wa kwangu, avija avipachike kwa huyu naye mtaka mimi. Yaani huyu baba huyu asiondoke. Mwambie Mungu wako huyu asiondoke. Yaani kama kuna vitu yeye ni Mungu, atoe vya kule alete, lakini aviweke kwa huyu. Nikaangalia hapa nikaona mbona kama huduma inakuwa ngumu. Nikamwambia basi endelea kuomba na mimi naendelea kukuombea. Unaondoka lini mlima? Akasema naondoka baada ya siku 3. Nikamwambia basi sawa. Baada ya siku unaishi wapi? Akanielekeza anaishi sehemu fulani. Nikamwambia basi sawa.
Uje kwenye ibada Jumatano, anaishi mjini, nikamwambia uje kwenye ibada Jumatano. Kwa sababu yeye akashangaa kwa nini mchungaji haniombei? Alafu anataka niende kwenye ibada. Nilikuwa natamani sana nianze kumfundisha kwanza tulainishe vyuma. Sawa sawa. Tulainishe vyuma ili tukae kwenye ukurasa mmoja. Kwa sababu wewe ukisema tuvichukue vya yule tuvilete kwa huyu. Sasa scraper ile ambayo tumetoa vifaa kule itakuwa ya nani? Sasa nikaona huyu yuko kwenye msongo wa mawazo. Wacha aje tuongee naye, tumsaidie kiroho ili aelewe ya kwamba anachokiona kipo bora zaidi. Unajua kwenye mahusiano ukiachwa unaonaga kama yule ndio yeye peke yake yupo duniani, yeye peke yake, lakini kumbe yupo mzuri zaidi yake ambaye ukimwomba Mungu anakuletea. Yupo sehemu fulani hivi. Tena si ajabu hayupo hapa mjini, bado yuko huko vijijini, yupo. Akija hapa mjini akishaoga maji ya Dar es Salaam anakuwa mzuri kuliko unayemuona wewe. Sasa Mungu kabla hajamleta huyo, wewe unasema hakuna mwingine ambaye anaweza nikampenda kuliko huyu. Lakini kumbe nikwambie kitu, chochote unachokipenda leo hii, iwe ni mme, iwe ni mke, iwe ni biashara, vipo vizuri zaidi ya hivyo ambavyo Mungu amekuandalia, lakini kwa mapenzi yake yatimizwe, vitakuja. Na ndio maana anasema hivi, anaeleza kabisa, anasema mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala havikuwahi kuwepo ndani ya moyo wa mwanadamu, hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao na atawafunulia kwa Roho. Nini maana yake? Yapo mazuri mengi ambayo zaidi ya unayoyaomba ambayo bado hayajafunuliwa kwako. Sawa sawa. Kwa usiombe kana kwamba Mungu amefika mwisho. Omba kana kwamba Mungu anaweza akaanza ulipoishia wewe. Omba kana kwamba Mungu anaweza akakufundisha jambo jipya kuliko ulilo nalo wewe. Sawa sawa. Using'ang'ane sana. Ng'ang'ana ukiwa unayang'ang'ania mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Using'ang'ane kwenye jambo lako, kwa sababu Mungu ni Mungu mkamilifu, lakini mwanadamu sio mkamilifu. Kwa hiyo human errors, yani mwanadamu ana mapungufu katika mawazo, katika mtazamo na katika kutazama kwake katika hali ya binadamu ana mapungufu. Lakini Mungu yeye ni mkamilifu, ndio sifa yake. He is a perfect God. Yeye ni mkamilifu, anaweza kuona kwa ukamilifu kuliko mwanadamu aonavyo. Kwa hiyo ni vyema sana mwamini aruhusu jicho la ukamilifu lione kuliko jicho la udhaifu alilonalo lione. Mwambie Mungu, ninaomba uniamlie wewe, kwa sababu wewe ni mkamilifu katika hili. Ukiniamlia wewe, wakati wako ukisema ni kesho, ukiniambia ni wiki ijayo, najua ndio wakati mkamilifu kuliko nikataka leo. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo Mungu unaenda mbele zake, amuru kwamba Baba, mapenzi yako wewe yatimizwe. Yatimizwe. Kwenye hili mimi ninatamani hivi, lakini sitaki msimamo uwe kwenye ninachokitamani. Nataka msimamo uwe kwenye mapenzi yako. Nataka msimamo uwe huko. Najua niko salama zaidi kwenye mapenzi yako kuliko kwenye mapenzi yangu. Najua nina mwisho mzuri kwenye mapenzi yako kuliko kwenye mapenzi yangu. Mwambie hatima yako ni njema kuliko hatima nayoitamani mimi. Ndio maana ya Yesu akawafundisha ule mfumo kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa nini amesema kama mbinguni? Kwa sababu ramani ya maisha yako iko mbinguni, haipo hapa duniani. Sawa sawa? Ramani iko hapa. Kwa hiyo ramani ya maisha yako ya hapa duniani ifanane na ramani iliyopo mbinguni. Usitake kwamba ramani ya nyumba inasema hiki ni choo, wewe unasema hapana, hiki sio store, hiki tutabomoa iwe veranda, tutapita hapa. Aliyechora anajua veranda ilitakiwa ipite wapi, na store anaifanya kwa nini pale iwe store. Aliyechora ramani ya maisha yetu ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo anayejua veranda, anayejua store, anayejua jiko, anajua choo, chumba cha kulala ni kipi.
Mwambie Bwana Yesu, hata kama ni nyumba hii umenipa, nionyeshe chooni ni wapi. Atakuonyesha chooni ni wapi, kwa maana yeye ndo anayebeba ramani. Mwambie Mungu, najua ramani ya maisha yangu iko kwako. Natamani ramani iliyobeba na muda na nyakati niwe sawa sawa na hapa duniani, kwa sawa sawa na ramani na nyakati iliyopo mbinguni. Kama umeamua unipitishe kunifundisha kwa miaka miwili, nipitishe. Ninajua unataka kuniamini zaidi. Katika mapito unayoyapitia nitie nguvu, ila mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kwa sababu nataka nikwambie hichi kitu. Unajua Biblia inasema hivi, Yesu alipoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, Mungu alikaa kimya. Halafu akasema hivi, akatuma malaika waje wamtie nguvu. Sawa sawa. Kwa katika maombi yako mwambie Mungu, hata kama napita kwenye mapito, imradi ni mapenzi yako, ruhusu mapenzi yako yatimizwe, lakini achilia malaika wako aje anitie. Haleluya. Malaika watakuja watakutia nguvu, lakini watakutia nguvu ya kukusukuma kwenye mapenzi ya Mungu. Yamkini kama Yesu asingekinywa kile kikombe, leo hii jina la Yesu lisingekuwa na thamani machoni petu, wala yamkini lisingetajwa, na yamkini tusingekuwa hata tunalijua. Tunalijua jina la Yesu kutokana na kazi ya msalaba. Kazi aliyoifanya ndio limemtambulisha. Kwa kama kile kikombe kingempita, leo hii jina la Yesu lisingekuwa linatajwa katikati yetu. Lakini Mungu aliliadhimisha jina lake kwa ajili ya kazi, na alitamani hilo jina liadhimishwe. Ndio maana akasema ili jina lako liadhimishwe, hii njia lazima utaipita, kikombe hiki lazima ukinywe. Haleluya, haleluya. Uwe tayari kunywea kikombe imradi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Uwe tayari kupitishwa imradi mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Ukikumbuka kwamba mapito ya Mungu kwa upendo wake hayajalenga kukuua, hayajalenga kukuaibisha, hayajalenga kukuangamiza. Yeye huwa anakuandalia meza machoni pa watesi wako. Ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, utapita, tutaliona hili ni bonde la uvuli wa mauti, lakini hautakufa, hautaangamia, kwa sababu anakuwazia yaliyo mema. Ruhusu mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ruhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Amen. Mungu akubariki sana. Sema Roho Mtakatifu, yamkini nimeshaomba sana pasipo kuruhusu mapenzi yako. Ninaomba leo unisaidie nianze kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Nitie nguvu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mapenzi yako yapate kutimizwa ndani ya maisha yangu. Mapenzi yako yatimizwe. Unirehemu e Bwana, nilipolaumu, nilipohuzunika juu ya yote ulioruhusu niyapitie pasipo kujua mapenzi yako. Leo hii nimeijua kweli yako, nami nitayasimamia mapenzi yako pasipo kujalisha mapito nayoyapitia. Nisaidie e Bwana, niimarishe katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako njema. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumeshika sadaka za kubariki we Mungu wa kweli na kujiambatanisha na ibada hii. Baba, ninaomba mtoto wako aliyeshika sadaka umbariki na kumuinua, kwa maana ameona ni vyema kujihudhurisha machoni pako na sadaka na kukataa kujihudhurisha mikononi mwako mikono mitupu. Ninaomba Bwana umbariki kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Karibu mtolee Bwana sadaka.